Diamond ni mwendo wa kuachia nyimbo back to back na collab nazo ni back to back. Sasa unakumbuka, nikukumbusha kwamba aliweza kutoa The One, baada ya The One akaja Inama, lakini baada ya Inama akaja kutoa Kanyaga.
Kanyaga kanyaga.
Baada ya Kanyaga akaja kutoa Amini, alikuja kusikika kwenye collab yake nyingine ambayo sasa hivi ina trend. Huu wimbo una trend by the way hapa Tanzania na ni wimbo wa tatu.
Yeah. Du.
Huu wimbo ameshirikishwa na jamaa ambaye anaitwa Ya Levis, wimbo unaitwa Penzi.
Ya Levis.
Umeona Diamond kashirikishwa humo ndani. Na wimbo wenyewe una trend namba 3 Bongo.
Fu jamaa.
Alafu baada ya hapo sasa akaja akatoa Vumbi. Kwenye Vumbi ameshirikishwa na Rayvanny, yani Ray kamshirikisha Diamond.
Yeah. Ameshirikishwa Rayvanny.
Lakini sasa baada ya Vumbi amekuja kutoa wimbo mwingine tena. Umeona? Na huu ni wimbo ambao Diamond tena ameshirikishwa humu ndani.
Ameshirikishwa
Ameshirikishwa na huyu jamaa ambaye ni wa Madagascar.
Madagascar. Jamaa fulani hivi, msanii tu, si msanii mkubwa sana.
Madagascar sio msanii kwa sababu ana followers wangapi? Ana followers 5,000 tu.
5,000, 9,000, 5,000, 5,000.
5,000, 5,000. Najiuliza sijui huyu jamaa pengine ni maarufu sana huko kwao.
Yeah, inawezekana ikawa kwa na fanbase kubwa na ana mashabiki wengi.
Na wimbo wenyewe ushatoka na nimeona hapa Queen Darleen pamoja na mama yake wameweza kuushare. Kwa mfano Queen ameushare wimbo huu akaandika kwamba nyimbo zenyewe mbaya, alisikika mtu mmoja akizungumza huku machozi ya wivu yanamtoka. Tukutane Wasafi Festival, tunaitaka namba 4 jamani huko YouTube. Huu mwaka mtu samee kidogo, tutafanya shughuli ya kitaifa kuiweka sawa ramani yetu ya Bongo Flava. So wanataka wakapangane wao tu YouTube sasa.
Wawe wanne, wa kwanza mpaka wanne.
Wa kwanza mpaka wa 4.
Wow tu. Halo, ila by the way ngoma kali, maadhi yake nini?
Kali.
Singeli si singeli.
Anyways, hebu tuisikie kidogo kwanza hii kipande cha wimbo wenyewe. Sawa, tunzetu hapo.
Oya ni viatu moja imemponza, kajipeleka mwenyewe hajatongoza. Wauni wase wa chodo kimokondi andundindi wale pale Wajerumani wase kwa ndindi. Moto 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 mafana zakati mafana zakati kilumbulumbu jabe kilumbulumbu jabe sesi matadria amiako mashiro no tinyane moto tinyane mandevi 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 pilipili na fangaro menaka mai simachi misaka sakasaka simachi misaka sakasaka mai mai alo sexy Oya ni viatu moja imemponza, kajipeleka mwenyewe hajatongoza. Wauni wase wa chodo kimokondi andundindi wale pale Wajerumani wase kwa ndindi. Moto moto.
Haya bwana, anyways, wimbo unaitwa Moto na jamaa ambaye ameimba naye humu Diamond anaitwa Wawa Salage. Umeona ndo huyu Wawa akamshirikisha Diamond.
Mwenyewe ndugu yangu du.
Wimbo ndo kama ulivyosikia unaitwa Moto, mara sijui amemlamba amemfanyaje.
Inachezeka hiyo. Bia moja imemponza.
Bia moja amemponza.
Ndindi ndindi. Halo. By the way ni ngoma fana ya kuchezeka sana.
So kama kisengeli fulani hivi.
Yeah, kama singeli fulani na katika hiyo show yao ya, yani tamasha la Wasafi Festival tafanya poa sana.
Kwa kutoka kuna vumbi, wengine wanakanyaga, mara mara moto unawaka na vitu vingine kama hivyo, umeona.
Bwana bwana. Moto utawashwa kweli kweli humu hatari.
Anyways, sisi tunakuachia wewe bwana, utuambie mtazamo wako ukoje kwenye hili. Unazungumzaje utaratibu mpya huu wa Diamond wa kuachia nyimbo mfululizo? Na wenyewe wanasema wana kampeni ya kwamba wanataka wazipange YouTube zipangane nyimbo zao tu, kwa maana ya kwamba namba 1, 2 mpaka 3 na 4 wao wamekaa wao.
Wow.
Sijajua pengine unalitazamaje hili, share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya SNS kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Yep.